The anger in the mountain, and above all, the unity in that anger. But the anger has united the mountain so that they speak as one voice under Gachagua, listening to Gachagua, all united against William Samoei Ruto. I think that is what has changed the mountain. From a mountain that really was behind Ruto, almost to a man, to a mountain that resents him.
So the more unazidi kuhit watu wa Mlima Kenya, the more wanakuwa bold, wanakuwa na nguvu, wanakuwa na hasira, wanakuwa na hamaki, wanakuwa na ujasiri. Hii si jamii ya kustuliwa. Washaona mengi, waliona mengi wakati wa mbeberu, waliona mengi wakati wa hayati Mzee Moi, na hii sasa haitafika wakati huo. Katiba za wakati huo zilikuwa tofauti, katiba ya saizi ni tofauti. Kwa hivyo mimi vile ni kama ningekuwa adviser wao, ningewaambia hiyo sio njia ya kwenda. Hiyo njia ya kuleta goons kuharibu mali ya watu wa Mlima Kenya, eti ndio isemekane kuwa ni Gachagua ameharibu mali, hiyo sio njia ya kwenda. Watu si wajinga.
The former second in command has cemented his political base in the vote-rich region, with his New Democracy for Citizens Party DCP taking momentum across the county. This has ostensibly sent jitters in Deputy President Kithure Kindiki's camp to an extent of convening a series of meetings to change the strategy and counter the growing opposition in the mountain. Gachagua has in the recent past accused Ruto of forming smaller parties in an attempt to divide the Mount Kenya region's large voter basket ahead of the 2027 polls.
I want them to stick to the cause with which they began. The economic revolution must, the flame of the economic revolution must continue burning every single day of their lives until we get rid of this archaic economic system that has dominated us and regimes that have decided the law does not matter. Okay? And a system that has embedded us since 1920 that we must get rid of. That time is here. There's no other.